Kama ni swala ambalo linahitaji kura ya maamuzi, basi rais ataalika, ataandikia IEBC, kwa sababu kura zote za maamuzi ni kwa sababu ni kama uchaguzi, zisimamiwe na IEBC, na IEBC pia itaanza utaratibu wa kujiandaa na kutayarisha wananchi, umma kwa jumla, ili waweze kujitayarisha kwa kura ya maamuzi.
Lazima pia zisimamiwe na IEBC.
Kwa hivyo watatoa zile symbol, wale wanaounga, unakubali ama unakataa.
Nakataa, yes.
Na raia wa kawaida atachukua ile hatua. Tunaanzia tena kwamba yeye anaangalia kwamba sovereignty inaanzia na tulivyosema article 1, na pale ndio inampa raia wa kawaida nguvu zile za kikatiba. Alafu katika kipengele cha pili, article 2, inampa raia tena nguvu katika hali hiyo ya juu. Sasa utapata kwamba chapter 4 pia inazungumzia jinsi yeye pia anavyoweza kujipatia hizo nguvu, na atatengeneza kwanza ile petition moja kwa moja, alafu akishatengeneza ile petition atachukua signatures za raia wale wote. Hizo signature, Suba, zinafaa kuwa ngapi?
Kura yasiyopungua milioni
Isiyopungua milioni.
Na ukumbuke lazima wewe uwe ni mtu ambaye ana kura
1.
Ana kura na yani mtu ana kitambulisho chake na pia ni mpiga kura.
kwa sababu kama zile tulivyoziona zingine ilikuwa mtu hata hana kura, wengine hawana hata vitambulisho, na utakuta majina na vitambulisho hazikuwa zinaambatana, na pia sahihi yako iwe ni sahihi iliyo asili, sio ya bandia.
Hajajisajili. Yes. Yes.
Sasa usipochukua hatua hizo zote utakuwa umekosea. Alafu kumbuka kwamba hizo signature lazima ziwe verified na IEBC. IEBC wana jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba makaratasi ama petition zote zinafuatana na sheria.
Yes.
Basi IEBC ndio itasema kwa kweli umefikisha idadi ya wale ambao wanahitajika na sahihi zao ziko sawa, alafu ipelekwe bunge.
Bungeni, okay, yes.
Naam.
Ni kinachotokea iwapo bunge litakosa kupitisha mswada kama vile hapo juzi lilikosa kupitisha ule mswada wa thuluthi mbili.
Idadi ilikuwa kidogo, wakapostpone.
Wakapostpone.
Na kwa sababu walipostpone haikupigiwa kura, standing orders ama utaratibu za bunge zinasema kwamba mswada ule inaweza ikarejelewa wakati wowote.
Yes.
Kwa hivyo wanaweza kuwa wanafanya campaign
Kindani ndani.
kindani ndani, alafu wakati watafikiria sasa inaweza ikapitishwa wairegeshe. Lakini kama wangepigia kura na ikose kupitishwa, sheria na katiba inasema inaweza tu ikaletwa tena baada ya miezi 6. Kwa hivyo mswada yoyote katika bunge ambayo imepigiwa kura ikakosa kupitishwa, inaweza tu ikarejeshwa after 6 months.
Na ikaanguka. After 6 months.
Kwa hivyo hiyo ndio taratibu, lakini hii ya juzi, kwa sababu walikuwa wajanja kiasi, wakaona kweli hii kura itaenda kuanguka, walikuwa werevu kiasi, wakasema wacha tuiweke kando kidogo ili tusipate aibu, kwa sababu ni jambo ambalo lingeaibisha tu sio bunge, sio hata viongozi.
Kweli. Mpaka viongozi, rais.
Unakumbuka rais wa upinzani alikuwa pale anangojea wabunge wafanye busara na kadhalika, alafu wabunge wakawa saa hizo ndio wengine wameenda kwa choo, wengine
Yes. Yaani wanajipa shughuli, eh.
shughuli, wengine wanaonekana tu kwa corridor wanatembea kiholela.
Bado unapelekwa tu hivi hivi. Wewe unaona kuna light kabisa kwa sababu ni kama ambaye kuna mchezo hapo unaendelea.
Na inatisha mamlaka ya waume. Unajua katika bara la Afrika na katika dunia kote, mara nyingi wanaume ni watu ambao ndio wamekuwa uongozini. Ukienda kama jamii kule ya Kisomali, utakuta baraza la wazee hakuna hata mama moja anaketi.
Kabisa ni wanaume watupu.
Sasa hii mswada ambayo inawezesha wanawake kuwa sawa na wanaume katika nyadhifa za maamuzi za maana za kitaifa ni tisho kwa wale ambao tangu kuzaliwa wamelelewa wakiamini kwamba uongozi ni ya wanaume peke yao. Kata kule Uingereza, I mean Amerikani, ukijaribu kutathmini ni kwa nini Bi Clinton alishindwa kule Amerikani, ni kwa sababu kuna wale wananchi wa Amerika ambao kwanza hawakuamini kwamba wataweza kuongozwa na Mwafrika.
Hillary Clinton hakupita. Kuongozwa na mwanamke. Afrika.
Alafu baada ya Mwafrika, hii chama ambayo iliwaletea Mwafrika amewaletea mama.
Inawaletea mwanamke.
Sasa wakasema hii sasa, wakaghadhabishwa sana na kwa hivyo ni jambo ambalo katika jamii zote duniani bado inakera wengi, na itachukua muda mpaka wakati ule tutakubali kwamba mtu yoyote, awe ni mama awe ni mzee, anaweza akaongoza nchi.
Yes. Anaweza kuongeza.
Kura zote ziko chini ya tume ya kura IEBC. Na kwa hivyo yule ambaye atajua kwamba anataka kusponsor hiyo mswada wa kura ya maamuzi lazima awasiliane na IEBC. Ndio unaona IEBC pia iko na jukumu pale ya moja kwa moja kuangalia kwamba kama ni hiyo petition na wale masignature wote wanaingiana. Na referendum mpaka hata zile zimefanywa hapo awali, ni jukumu la serikali kusimamia kura ya maamuzi, na itakuwa bei yake inatofautiana kulingana na wingi wa watu na yale mahitaji ambayo yatakikana pale.
Kura ya maamuzi.
Nyingi inaenda kwa kama uchapishaji wa maswali na pia logistics kama kura hizo kubebwa, kutengeneza vituo. Sasa kwa sasa wanaweka kati ya bilioni 4 na 6,
4 to 6 billion.
4 to 6 billion.
Pesa nyingi.
Si kidogo, si kidogo.
Huenda itagharimu bilioni 12.
Kwa hivyo wakisema kweli pesa hakuna, hakuna.
Na wanatumia ile gharama ambayo ilitumika katika kura marudio ya urais, kwa sababu ilikuwa ni swala moja.
Urais,
Kwa hivyo watu walikuwa wanaenda kupigia mtu mmoja kura, na wanaona kwamba kura ya maamuzi mara nyingi ni kama hiyo ile kura ya marudio ya urais ambao unaenda ukapiga kura moja alafu unarudi nyumbani.
We? Kura. Arudi ya urais.
Kwa hivyo wame estimate tu kwamba huenda itachukua zaidi pesa nyingi kikaribia bilioni 12.
Pesa nyingi, eh. 12. Utuambie zile sheria za referendum committee ni sheria gani ambazo ziko pale?
Tunakumbuka kwamba wakati wa 2010 kulikuwa na red, watu wale walikuwa na symbol ya red. Kwa hivyo referendum committee haiwezi ikachukua symbol ambayo ni sawa na symbol ya chama chochote cha kisiasa.
Naam.
Referendum committee pia haiwezi ikajibandika jina ambalo ni sawa na jina la chama chochote cha kisiasa. Tunakumbuka kwamba Orange Democratic Movement ilitokea baada, sio kabla. Kwa hivyo kama kungekuwa na Orange Democratic Movement na kule ile symbol iwe ni orange, basi IEBC ama ECK kama wakati ule ilikuwa inavyoitwa wangekataa.
Ni baada ya kura maamuzi. Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio sheria ambayo inahusu referendum committee. Na pia referendum committee haiwezi ikadumu zaidi ya muda ule wa ile referendum. Huwezi ukasema sisi ndi tumekuwa permanent referendum kamati. Hiyo kamati ni kamati ya muda tu ambayo inabuniwa kwa madhumuni ya ile kura ya maamuzi, na baada ya hiyo kura ya maamuzi ile kamati inavunjiliwa mbali, haiwezi ikasajiliwa na chama na msajili wa vyama vya kisiasa. Kwa hivyo ni kitu ambayo inarejistiwa tu na ile IEBC ambayo inasimamia ile kura ya maamuzi kwa wakati huo.
Msikilizaji pia ameshajua na ameshafahamu mengi sana kuhusu kura ya maamuzi. Kwa hivyo wiki ijayo pia tutakupatia fursa msikilizaji uulize maswali yoyote ama maoni yako yoyote panapo majaliwa. Ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Tunao wageni kutoka Uraia Trust. Asanteni sana Bwana Suba Churchill pamoja na Ombok Otieno.
Asante sana.
Asante sana.